Wala, mi nataka niulize wasee ukweli leo. Kuna teams tatu huwa hazitajwi. Man City, Liverpool na Tote. Na ni timu kubwa. Hizo timu tatu ushaisikia MC yeyote akiuliza kuna mafans wa Manchester City hapa ndani ya mjengo? Ushaisikia MC yeyote kwa sherehe either tuseme Quiver ama Solar Junction Nyahururu akiuliza kuna fan wa Tottenham Hotspur hapa hivi ndani ya mjengo? Kuna fan wa Liverpool hapa ndani ya mjengo? Kitu ya kwanza wanaanzanga kuuliza, anasema without any fear of contradiction, hata kama niliachia class 3 masomo yangu time yenye CBC ikuwa imeletwa. Wanaanzanga kuingililia Arsenali. Wakianza kuingililia Arsenali, underline hiyo statement vizuri, alafu wanaanza kusifu Manchester United. After that, Chelsea inatajwa kama side chick, my sister or my brother or whoever is, kama mtu mwenye unaniwatch sijui kizungu yani, mimi najua Sheng, eh? Nasema hivi my guys, Trump ni wa Arsenali, Barack Obama alikuwa Arsenali, Martin Luther King alikuwa Arsenali. Sijataja Nelson Mandela wa Afrika, lakini mkumbuke Kasongo anajiforce kuwa fan wa Arsenali. Nile juu mimi ni mtu amesoma constitution, nimeona tu nianze na prezo wa Kenya juu kama after South Africa kutaja kitu yote kuhusu wenyewe, tunaingia Africa direct guys. Khaligraph Jones ni wa Arsenali ya Kenyan. Sina vidole tatu vile naona ni nne. Unaona? Ni tano actually, lakini Khaligraph Jones ni wa Arsenali. Mike Mbuvi Sonko ni wa Arsenali. Juu ya balance ya gender, Karen Nyamu ni wa Arsenali. Millicent Omanga ni wa Arsenali. Juu niko na vidole tano na nataka nijitaje before nimalizie. DjCartoonMutani ni wa Arsenali. Ya mwisho ili niwaonyeshe niko na mwalimu ama lecturer wangu ama my mentor. Juu kila mtu kama unataka kuwa great you have, lazima uko na mentor whether you like it or not. DJ Raskim ama Mancannabis ni wa Arsenali. The Bitter Herbs, Hollywood, Arsenal to win the EPL na UEFA Champions League. Prove me right or wrong. Mungu wangu akunywagi uji. Just call me MC Cartoon, DJ Cartoon, mchekeshaji. I love you.